Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umekuwa ni muda mzuri wawe kusikiliza uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao kama kawaida unakuwa ukigubikwa na kurasa mbalimbali, ukiwemo kurasa wa habari muhimu, habari za mahali, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teizake Muluta Ashibe, upande wa pili unashikiliwa nayo Mari Makelele Ozile. Kwa utulivu na kualika ambatana nami mwanzo hadi tamati. Na kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa na ukurasa wa habari muhimu za leo zinasomwa naye Safari Alimasidilwe. Karibu Safari.
Asante Isaac Mlucha kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Tuanze na katika mji wa Baraka ambako baba mmoja ajulikanaye kwa jina la Pierre Mleke Mbongelwa mwenye umri wa miaka 72 amefariki dunia kisha kugongwa na gari asubuhi ya siku ya nne ya wiki tunayo katika kata la Mwandiga manispaa Katanga mjini Baraka. Na kwingineko ni huko Uvira ambako shirika la raia kusini mwa jimbo ilipo Uvira laomba kwa wabunge wa kitaifa wachaguliwa kusini mwa mkoa huu wa Kivu Kusini kuingilia kati ili serikali ipane suluhisho ya haraka juu ya kazi ya barabara kufanyika eneo la Kalundu. Na mwishowe ni habari za kitaifa ambako rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wanatarajiwa kukutana katika siku za usoni nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha mkataba wa amani uliosainiwa na mawaziri wahusika na mambo ya nje toka nchi hizo mbili. Isaac Mulucha Ashbe, ninaweka nukta kwenye habari muhimu.
Shukrani sana Safari Alimasidilwe. Msikilizaji, na sasa tujikite kwenye undani wa uchambuzi wa habari zenyewe, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Imefungua milango yake katika mji wa Baraka Universite Pontificale Catholique Orthodoxe kwa ajili ya elimu ya fani mbalimbali, ambako uongozi wa chuo hicho umeendesha kikao na tabaka tofauti za watu kwa ajili ya kutambulisha chuo hicho. Bwana Guillaume Kangele Nyamazabo ni kiongozi wa chuo hicho, ameanza hapa kuonyesha lengo la kikao walichokiendesha na pia akitoa bei watakayolipa wanachuo.
Siku ya leo lengo kubwa ilikuwa kutanisha ile tabaka ya watu, ni kwa ajili kwa jinsi tunataka kuinstaller masomo ndani ya vile yetu ya Baraka. Tulipenda tuweze kukutanisha parce hatuwezi kufanya activité sana ile bila kukutana watu wote na makusho yote fulani, na hiyo tulipenda kuambia kwa tupatie habari, na zaidi ya ile tufanye sensibilisation kwa jinsi watoto wetu wakuje kupata elimu ndani ya masomo yetu. Katika chuo hicho faculté tunazo ndizo hizo tu, kuko faculté de philosophie, faculté de théologie, faculté de droit, sciences politiques, sociales et de criminologie, faculté des sciences économiques, management et développement, faculté des sciences de l'ingénieur, faculté des sciences de la santé na faculté de psychologie et sciences de l'éducation. Hivyo ndio vitengo tunafungua katika chuo chetu. Shule linapatikana katika vile ya Baraka. Tunafanya activité ni pale ku Institut Lemba ku Kimbangiste. Tunafundisha kisha mchana kati ama après midi, na tunakaribisha wote wenye napenda kukuwa na ile shauku ya kuweza kusoma wafike wakamate inscription. Kama vile university popote, sisi tunaandikisha wanafunzi kwa dola 10 tu, kiwango yenyewe nafanikiwa kwa franc congolais yale dola 10. Pale ndio tunaandikisha mwanafunzi wote tangu somo la kwanza hadi la tatu, kwani ni miaka 3 tu tunaorganize na mtu anapata shada yake. Masomo yetu ni yenye kujulikana kiserikali, iko confessionnel, kwani ni kanisa na organize, lakini inajulikana kitengo ya kiserikali, inatolea diplome zenye zinajulikana, na zaidi ya hiyo tuna walimu wenye kufaa surtout ku systeme LMD. Unafika katika masomo yetu haukuja ukamata elimu ya chini, uko ku standard international sana zingine masomo zote.
Mwishowe, Bwana Patrick Mambo Busholo, msemaji wa wanafunzi katika chuo hicho, ameomba kwa wanafunzi wengine kuja kujiunga nacho kwani kuna elimu bora.
Kitu ambacho nilikamata sababu niko déjà étudiant pale na niko na subir ile kidogo niko na kuwa pale na formation niko na kuwa pale, parce que ni université nye iko université ya qualité. Université yetu kwanza ni université ya qualité ambayo tuko na échanger balimu benye biko spécialisé mu matière, tuko bien formé matière na kukuwa informé compte tenu ya benye tuko na somo. Kuko wale ambao wanasita kukuja kujiunga na sisi hapa, ni kusema kama basi kale kule kwa manyumba, sababu IPC hakuna charge ya mingi, na tusikamate wala twende mbali Bukavu wapi, ila tukuye hapa kwetu. Tumefunguliwa Université Pontificale Catholique Orthodoxe iko hapa, bei haiko ya mingi, ni kidogo sana. Kila mtu hata uko na kazi ya kuingiza 100 francs utasoma.
Tukumbushe kuwa kwenye chuo hicho mlango wa kwanza utalipa dala 150, mlango wa pili utakuwa na dala 200 na mlango wa tatu utakuwa na dala 250 kila mwaka. Daima katika mji wa Baraka, baba mmoja ajulikanaye kwa jina la Pierre Mkele Bongelwa mwenye umri wa miaka 72 amefariki dunia kisha kugongwa na gari asubuhi ya siku ya 4 ya wiki tunayo katika kata la Mwandiga, manispa ya Katanga mjini Baraka. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Bwana Aniseti Mialano Mbongelwa, amesema kuwa baba yake alikuwa anajielekeza maeneo ya Kalongwe, ndipo kufika Mwandiga ya tatu ndipo aligongwa na gari na kufariki papo hapo. Huyu ameomba kwa serikali kuchukua hatua kwa wale wanaoendesha pikipiki na gari ambao wanatumia mwendo wa kasi unaosababisha ajali nyingi.
Ndio, ni kweli kuna ajali ya baba yangu mdogo alikuwa anatoka hapo, kwa sababu tulikuwa na kilio kingine cha mdogo wangu ambaye amefariki Marekani. Sasa tumesambaza kilio, akapenda arudie kwake kwenye anakaa Kalongwe. Kufika njiani, gari likaja afu likamgonga pale Mwandiga. Habari ambazo tumezipata, watu wanatuhakikishia kwamba alikuwa kwenye miguu na gari ilipenda ipite, alafu nyuma pikipiki kapenda ipite haraka, ipite ile gari. Sasa hapo akabaki iko katikati na hapo hapo akaanguka na gari ikaja ikampita juu na akafa hapo hapo. Gari imeshikwa na polisi. Mimi mwenyewe nimeona gari yenyewe na askari polisi wa barabara alikuwa yule wa gari, wanajielekeza kwenda kwenye ofisi ya polisi. Ingelikuwa heri serikali ingekamata mikakati iliyokuwa sahihi ili waboreshe mambo ya waendesha pikipiki na magari kutembea kwa kasi iliyostahili kadiri na gisi sheria inavyozungumza, kwa sababu ajali zinakuwa nyingi kabisa barabarani kama hii ambayo inatokea ya baba yangu mdogo. Jina yake alikuwa anaitwa Pierre Mliki Mbunge Lwando, majina yake. Alizaliwa mu 1953.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, zaidi ya mifuko 20 ya unga ndiyo imeharibika kwa maji asubuhi ya siku ya Alhamisi ya wiki hii katika kivuko cha Mwemezi kisha boti ijulikanayo kwa jina la Alembe kuzama ndani ya maji. Kwake Bakari Munini Bams, mwenyekiti makamu wa soko la Mwemezi ambaye amehakikisha habari hii, ameanza kwanza kuonyesha namna ajali hiyo ilivyotokea, huku akiomba kwa vyombo vya usalama kufanya nguvu ili mtu aliyekuja na boti hiyo ashikwe, kwani mpaka sasa hajulikani alipo kisha kuona ajali hiyo imetokea.
Boti iliyoegesha 18h, sababu jana boti za kutoka bordi lake zote zilianza 15h passé, ndio zilianza kuegesha zenye kuleta dagaa pamoja na mikebuka. Sasa boti yetu yenye kuitwa Alembe ya mheshimiwa chef de groupement Kalenga ilikuja kuegesha majira ya saa 12 kasoro. Tulifanya kikao cha dharura kwamba wadécharge, sababu wote walikuwa na poids lourd, walikuwa na unga. Tukajua kwamba anaenda kudécharger. Kwa bahati mbaya ni kwamba tena alisema hapana, akaweka akafunika hema na kwenda kuingia kilewani. Kule kilewani kuna madhara ya vizingiti vizingiti ambavyo ni visiki vyenye viko chini kwa chini ndani ya maji. Ile boti ilienda kugonga kule na moja kwa moja unga wote, yani boti na unga vyote biashara vikawa vimeharibika. Hili ni tukio ambalo watu wamelala wako hoi, wameumia, wengine kuzirai. Na hilo tukio tunaliomba wafanyabiashara, kipindi umeshaegesha hapa, huwezi kutegemea boti kuwa dépôt, ni lazima una décharger tu, kuna maangare hapa. Hili swala tumelikemea kwa armateurs, kwa kweli limetuletea ajali kubwa sana. Kitengo cha baharini, yani maritime, polisi la Kistre, polisi nationale, wazalendo wote kwa pamoja, askoate pamoja na sisi shirika la wachuuzi, tunaendelea kumtafuta yule armateur Ili tujue sababu za yeye kutokupunguza mzigo au kudécharger ule mzigo, na ilikuwa boti ndogo, ilikuwa ni sababu gani? Mpaka hivi hajapatikana, yani iko naendelea kutafutika, kwa sababu maisha ni siri. Wale wachuuzi, kuna watu wanaleta kwa deni. Sasa wanapokuwa hawakugonga mwamba, hawakupambana na upepo kule, na walishaegesha, kwa nini mali yao isitulizwe? Hicho tulitaka tumuhoji ili tuweze kujua sababu gani iliyomfanya yeye asiwezi kudécharger ile mizigo, na wakati alifika kwa wakati unaofaa.
Na mpenzi msikilizaji, meya wa muji wa Baraka kwa muda ametembelea ndani ya kata la Majengo ya Pili ili kujua matatizo yanayowakumba siku ya ine ya wiki tunayo. Kwake Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda mjini Baraka, anaeleza mengi kuhusu ziara yake.
Nilikuja kutembelea kata la Majengo ya Pili. Ni ajenda ambayo niko nayo ya kwenda natembelea kuwajulia hali makartie mbalimbali ili nisikie kama wanajisikia namna gani kwa usalama wa jiji letu la Baraka na kupata mapendekezo zao ili zitusaidie kuwaongoza vizuri. Majengo ya Pili hapa tulipo, watu wananiambia mambo ya kutosha na ambayo tutafanyia kazi. Kata zingine ni kila siku moja kutambuka na naenda mkata zingine. Hivi nitakuwa nitaangalia ni kata gani nitakuwa amo siku ya posho. Sio siku ya kazi, lakini ni matembezi tu. Na sitaki sana kupana muda mrefu, siombe waningojee wala nini. Napana muda mfupi, wanakusanisha watu, tunaongea na kwenda. Raia hii inaonesha nafasi tatu ambazo wakati wakagiza kidogo watu wanaporwa, wanaibiwa na watu ambao wanavaa nguo za kiaskari, wanaibwa masimu, pesa tangu masaa 1:30, saa 2 usiku. Hiyo inawakosesha amani. Kwa hiyo wizi sio tu huku, wizi hata na mangambo za Mamoma, Bandro huko habari za wizi zinakwenda kama vile zinapanda, idadi inapanda kila leo. Naona kama ni kitu cha muhimu kinaomba kishambuliwe na sisi wote pamoja, raia, vitengo vya usalama, sisi wote pamoja tushambulie.
Kwa jambo la kazi za pamoja Imasa Longo, uongozi wa kata la Kalinga Side umeomba kwa raia wake kushikilia siku hiyo na kuja kwa wingi. Kwake Bwana Malashi Luitela Antoine, kapita wa kata hiyo, amekuwa akisema kuwa wataanza kupana jeton mida ya saa 4 kamili asubuhi na atakayeonekana bila jeton atachukuliwa hatua kali.
Bo, kama imefika hapa ni juu ya kupenda kujulisha waraia wote wa Kalinga Sud balibadilishaka programme ya Salongo itakuwa nakuwa tena samedi, inaanza kila vendredi. Bo, tunahitaji watu wanafika wa kutosha, na wakubwa walisema kila watu watumike mwa avenue yao juu kwa avenue yenye abayatumika osi batu wa respecte masaa ya kwanza nayo Salongo. Pamoja na hiyo kwa kupana jeton ni saa hii ndio tunaanza pana jeton. Kuko ingine yali bali remarque batu wako naanza iba majeton, banaanza andika na kwenda na uzishiana. Hivi bamebadilisha ile system ya jeton za zamani. Mwenye hataonekana na jeton za sasa, tunaomba serikali ikatusaidie kuchapa hiyo kazi. Ambo kesho tatumika tena mwa avenue Safiri na avenue nyiko amfasi na Radio Kivu. Watu wenyewe ndio wanalitaka maendeleo kwao, tujitume kushindikiza maire de la ville Mama Emerite.
Tujielekeze huko Uvira. Shirika la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira laomba kwa wabunge wa kitaifa wachaguliwa wa kusini mwa mkoa huu wa Kivu ya Kusini kuingilia kati ili serikali ipane suluhisho ya harakati ya kazi ya barabara kufanyika eneo la Kalundu. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Mafikiri Mashimango, mratibu jimboni wa muundo huo, ameonyesha kuwa suala la barabara namba 5 ya taifa linazua utata mkubwa zaidi kwenye eneo la Kalundu baada ya barabara yote kuenda na maji ya ziwa Tanganyika.
Rapport na axe Kalundu, c'est parmi les défauts et parmi les défis yenye sai iko parmi les raisons yenye à part kutoa pesa, il a fallu que tukutane na bakubwa pour que tuambie bako na waza gisi. Unajua kama partie ya kabambi ya route ya barabara numero 5 ya côté Kalundu iko mumai, na paka sai nakwambia après maraport na maraport sai apayakuwa décision finale soit ya barabara kupita mumai soit kupita mumanyumba ya watu. Or, selon les contrats et selon les informations à notre possession, kama barabara itapita mai, c'est-à-dire qu'il faut pakuwa avenant, c'est-à-dire que baba pengine makuta yenye itawasaidia kwa jua kupitisha barabara mu Mumai. Soit gouvernement congolais ijiengage kuangalia gisi itasélectionner manyumba yote dabomolewa pour que bakuwe indemnisés. Et jusqu'à présent, c'est ça la raison yenye tuko naona bakuwa mu niveau ya Kinshasa, pour que tuambie bakamate une position mbio mbio, position mbio mbio, pour que même sa makazi itaweza kuwa repris, siku tena à la dernière minute pako blocage mu niveau ya Grand Kalundu.
Na alipoulizwa kwa nini kuweka shinikizo au pression serikalini juu ya kazi hizo za barabara, Mafikiri Mashimango amejibu yafuatayo.
Boga tuko nayo par la simple raison, unajua bwana journaliste, kwamba makazi ya mingi ukiangalia partie ya Uvira na Fizi, à chaque fois zinakuwaka bloqué. Zinakuwa bloqué kwa jua nini? Pour des raisons. À part d'abord ma rétrocommission yenye ba viongozi ba mingi wanakuwaka nayo, mais il faut aussi kusignaler kama il y a aussi problème ya régionalité. Régionalisme iko naua watu sana, inakutana wakati mingi wakubwa mingi, kwa sababu siku wa ngambo fulani siwezi toa franga kwa juu angalie ende fanya fasi fulani. Voilà crainte. Na il y a des promesses mingi yenye iko na pele iko na paniwa yenye hazikuwa répondu, haikuwa kwa répondu. C'est parmi les craintes. Et parmi les craintes, il faut connaître kwamba barabara ya route numéro 5, les problèmes leo ya kuarrêter ma travaux haikuwaka leo, c'était déjà annoncé. Sisi comme shirika jipya la kiraia tulikuwa shafanya annonce tangia zamani kualerter pour que tuambie wakubwa kama bientôt, selon les informations, entreprise inaweza bloquer, inaweza arrêter makazi. C'est ça la réalité. Donc notre crainte njo ile, mais à notre niveau tunaendelea kupousser à ce que gouvernement comprendre kwamba inaweza fanya kitu pour l'intérêt ya Uvira, pour l'intérêt ya Fizi na Sud Kivu. Gouvernement bene tunaweza balomba, il faut que tunabalomba d'abord baelewe kwamba ba prendre zamiri, les autorités nationales même que provinciales ikamate zamiri kwamba raia ya Uvira, raia ya Fizi ilishimama kwa juu ya kutetea Kongo. Ile signe ya patriotisme, ile signe ya uzalendo yenye raia ilikamata, na waza kama iko tena muda mwa hii wakati kusipokuheshimia na kuipa occasion iprofite matunda ya nchi. Mais il faut quand même kusignaler que raia yote, message ndaweza ambia raia Uvira, raia Fizi, ya kwamba watu wanapasha kuwa macho par rapport na barabara, kwa sababu kama tushimami hatuta hii barabara zitaishi. Na ndio maana naambia wakuwe tayari, kwa sababu ambapo muda tuko naenda emo hatuoni suluhisho par rapport ya décaissement makuta. Il faut kuambia kwamba tutaenda ma action citoyenne pour quand même serikali ya Kinshasa ile kwamba watu wa Uvira, watu wa Fizi, watu wa Sud Kivu bako na droit profiter matunda ya nchi.
Msikilizaji, na sasa tunajitupa viwanjani na habari za michezo naye Sudi wa Sudi Valentin. Karibu.
Asante sana kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo ni kwamba michuano ya kombe la mataifa hapa katika bara la Afrika kunako upande wa wanawake itaweza kupigwa siku ya 5 ya tarehe 11 Julai mwaka 2025, ambako majira ya saa 12 kamili za jioni timu ya taifa ya Ghana ya wanawake utapambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Mali, huku mechi ya saa 3 kamili za usiku timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake watakabiliana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Klabu ya Chelsea The Blues yapo nchini Uingereza imeanza rasmi maandalizi yake ya kujiandaa na fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu ambayo itaweza kupigwa siku ya Jumapili ya tarehe 13 Julai mwaka 2025 majira ya saa 3 kamili za usiku. Klabu hiyo ya Chelsea The Blues watakabiliana vikali dhidi ya klabu ya PSG ambao wanapenda sana kujiita Paris Saint-Germain. Fainali hiyo ambayo itaweza kupigwa katika nchi ya Marekani. Huku kiungo wa kati tegemezi wa klabu ya Chelsea The Blues Moises Caicedo ambaye alikuwa kwenye hali ya wasiwasi kutokana na jeraha alilolipata kwenye mechi ya nusu fainali, hatimaye mchezaji huyo ameonekana kurejea mazoezini na ambako anajiandaa vizuri ili kukabiliana vikali dhidi ya klabu ya Paris Saint-Germain siku ya Jumapili. Mabingwa huko nchini Italia, Napoli wamerejea tena kumuwania winga wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21, na wanatumai wanaweza kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kwa pauni milioni 45.
Mazungumzo kati ya klabu ya Arsenal the Gunners dhidi ya mshambuliaji wa Sporting Lisbon Victor Gyökeres mwenye umri wa miaka 27 yanasuasua ili mchezaji huyo kuweza kusaini katika klabu ya Arsenal kuhusu thamani na masharti ya jumla. Klabu ya Liverpool wanaweza kujiunga na klabu ya Arsenal katika mbio za kumsajili winga wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil ya Rodrigo mwenye umri wa miaka 24 ikiwa watampoteza winga wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 28 kujiunga na klabu ya Barcelona tu ya huko nchini Hispania. Isaac Mulucha Ashibe nasema asante, huku naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Shukrani sana Sudi wa Sudi Valentin. Msikilizaji, kama ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza redio ya kijamii Kivu na huu ni muda wa uchambuzi wa habari. Unatushika vema kwenye masafa ya FM kunako mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tunafungua ukurasa wa ripoti za naripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukianzia huko Kabambare. Aina ya uchimbaji wa dhahabu unaoendeshwa na makampuni ya Kichina kijijini Katemo tarafani Kabambare mkoani Maniema imepelekea raia wa eneo hilo kuwashambulia Wachina na kuwataka warudi kwao, maana wanasema kuwa waoni faida ya kazi hizo zinazoendeshwa kwenye ardhi yao. Masemo Balole Valentin, mwanaripota wa redio ya kijamii Kivu Misisi, akitokea Kabambare, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Raia wane mkiwemo wanaume wawili na wanawake wawili waripotiwa kuweza kukamatwa na kufungwa na wazalendo wake Jemadari Brown maeneo ya kijiji cha Katemo, ikiwa ni ndani ya groupment ya Benyebemba tarafani Kabambare mkoani Maniema. Kisa na mkasa cha kuweza kufungwa kwa raia hao ni kuona namna gani wameenda kukataa kuingia kwa kampuni za Kichina ili kuendelea kuchimba dhahabu maeneo yao. Tulipojiana nao baadhi ya viongozi wa mashirika za kiraia kutokana na hali hiyo, walisema ya kwamba Wachina wanaendelea kuharibu mashamba na hakuna hata faida yoyote ile ambayo watoto wa nchi wanaendelea kuweza kuifaidika. Kisha kufungwa kwa raia hao, muda mchache baadaye kuliendeshwa na mazungumzo ya pamoja hadi viongozi wa wazalendo kuweza kuwaachia uhuru ili waendelee na kazi zao za kawaida. Hali hiyo iliendelea kuleta wasiwasi mkubwa miongoni mwa raia, hata wamoja kuweza kukimbia na kuweza kuyahama makazi yao. Acha tukufahamishe ya kwamba si mara kwanza kijiji hichi cha Katemo kuweza kuingiliwa na wasiwasi na ukosefu wa amani. Kumbuka ya kwamba miaka iliyomalizika kijiji cha Katemo kiliweza kushuhudia ukosefu wa usalama kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kuweza kugombania kiti cha wami. Hata hivyo, tulijaribu kuweza kumtafuta mwami wa kijiji cha Katemo, Sa Majeste Lawi Salamba, ili kuweza kuzungumza kutokana na hali hii ya wasiwasi, kutokana na hali hii ya Wachina kuweza kuingilia kijiji chake na kuendesha kazi za uchimbaji madini, ila kwa bahati mbaya hatukuweza kumpata hata kwa njia ya simu. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemu Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Kalemi umezinduliwa rasmi Jumatano hii ya tarehe 9 Julai 2025 mradi unaolenga kuimarisha amani na umoja kati ya wapiganaji wa zamani wa jamii ya watu na Wabantu kwenye sehemu wanaoishi. Olombwe Didie Doctor kutoka Kalemi anaripoti zaidi.
Lengo ya mradi kama na huu inakuwa ni ile ya kuunga mkono suala la kufanyikishwa kwa program PDDRCS jimboni Tanganyika, huku ikichukua mbinu ya kijamii ambayo inahusu kujumlisha watu wote na kushirikisha jamii. Mradi kama na ambao unakuwa unagharamiwa na mfuko wa pesa Umoja wa Mataifa ajili ya kuimarisha amani PBF, kukadiriwa kwenye kiwango cha dola ya Kimarekani milioni 2, itakuwa nafanyikishwa kwenye kipindi cha miezi 24 ndani ya matarafa ya Kalemi na ile ya Nyunzu jimboni Tanganyika. Mradi huu utakuwa unafanyikishwa na muungano wa vikundi ikiwemo shirika la kimataifa likihusika na kazi OIT, FAO pamoja na UNICEF ambayo inashika uongozi wa mradi huu. Mradi kama na huu unakuwa nalenga watu takribani 2000 pale mkiwemo 800 wapiganaji wa zamani wa jamii la Batwa vile vile na wale wa Bantu. Ndani ya neno lake kwa jambo kama na hili, koordinata nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa PBF Sheila Romen alikuwa anafahamisha kwamba mradi kama na huu unakuwa unaambatana tu na kufanyikishwa kwa plani ya mpito 2022 2024 ya jimbo la Tanganyika kisha kuondoka kwa MONUSCO. Anakuwa anapongeza tajari Matokeo mazuri ya mradi kama na huu haswa zaidi hapo Nyunzu. Kwa upande wake, koordinata kitaifa wa PDDRCS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean de Dieu, anakuwa anaeleza kwamba mradi kama na huu ambao unakuwa unazinduliwa kwa leo unakuwa unajihusishwa sasa zaidi na hali ya kustawisha usalama ndani ya mazoni inayokuwa muhimu na hata vile vile kuinua jamii kiuchumi kwa ajili ya kuishi pamoja kwa umoja. Makamu gavana wa jimbo la Tanganyika Kabwe Longo Isdor, ambaye alikuwa anazindua rasmi mradi kama na huu, alikuwa anapongeza wazo kama na hii ambao kufuatana naye itakuja kuchangia kwa kusaidia watu kuishi pamoja na kutoa nafasi kwa amani ndani ya jimbo la Tanganyika. Ni kwa hiyo kwa muda huo mmoja alikuwa anaalika kila pande husika kuwa anafanya kazi kabisa kama inavyostahili ili kwamba mradi huu uwe na faulu jimboni Tanganyika. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na kwenye habari za kitaifa, rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wanatarajiwa kukutana rasmi katika siku za usoni nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha mkataba wa amani uliosainiwa mara na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi hizo mbili. Mengi zaidi na Safari Adimasidilwe.
Kulingana naye mkuu wa nchi ya Marekani ambaye alitangaza hayo Jumatano Julai 9, mkutano huo katika ikulu ya White House una malengo ya kukamilisha mchakato wa amani ulioanzishwa kwa faida ya Kinshasa na Kigali baada ya hatua ya kusaini makubaliano ya amani na mawaziri wa mambo ya nje toka nchi hizo mbili mbele ya Marco Rubio, katibu mkuu wa nchi ya Marekani. Wamekuwa vitani kwa miaka 30 sasa. Milioni 7 ya watu ndio waliofariki na wanafikiria kuwa takwimu halisi ni kubwa zaidi kuliko hiyo. Yalikuwa mapambano marefu na kikatili. Tumefurahi sana kuwa na uwezo wa kutatua shida hii. Nadhani katika wiki 2 zijazo viongozi wa nchi hizo mbili watakuja kusaini makubaliano ya mwisho, alisema hayo rais wa Marekani Donald Trump. Changamoto inayobaki ni utekelezwaji wa makubaliano haya ya amani. Donald Trump anatarajia kwamba wadau toka nchi hizo mbili wataenda kuyatumia. Kama mnavyojua, tulikuwa na mawaziri wa mambo ya nje wiki iliyopita, lakini tutasaini mwisho wa vita hii ya kutisha ya miaka 30 sasa. Ilidumu kwa muda mrefu sana. Nilisoma, nilisikia juu ya hilo, na ilikuwa vita ya kikatili, ilikuwa vita mbaya. Namshukuru mshauri wetu mkuu katika masuala ya Afrika, alihusika sana katika kanuni hizi. Watu wengi walizani kuwa haiwezekani, lakini bado kuna mengi ya kufanya, aliongezayo rais wa Marekani Donald Trump. Sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukanda wa mpaka wa Rwanda, ni tajiri katika mali asili, haswa katika madini. Imekuwa ndio sehemu ya ukosefu wa usalama kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Vurugu zimeongezeka katika miezi ya hivi karibuni kisha kuchukuliwa kwa mji wa Goma na M23 na askari wa Rwanda mnamo Januari, kisha mji wa Bukavu katika Kivu ya Kaskazini na Kusini. Makubaliano ya amani chini ya uangalizi wa Marekani, ambako vifungu vyake bado lazima vitekelezwe, vilitiwa saini mnamo Juni 27 huko Washington na mawaziri wa mambo ya nje wa DRC na Rwanda. Wakati huo upatanishi kati ya Kinshasa na M23 umeendelea kwa miezi kadhaa chini ya upatanishi wa Qatar. Tangu kusainiwa kwa makubaliano haya, Kinshasa na Kigali kila mmoja anataka kutetea upande wake kwa kutafsiri vifungu vya mkataba wa amani. Kulingana na hali, sauti mbalimbali zinaendelea kusikika kila wakati kutaka Marekani kuingilia kati zaidi ili mkataba uweze kutekelezwa na pande zote mbili kwa kumaliza mzozo, ukimbizi wa ndani na mauaji mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nyayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na huko Burundi, katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani nchini Burundi CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo amesema wabunge wana deni kubwa ya kuwatumikia wananchi baada ya kuwa na imani nao katika uchaguzi uliopita. Chama hicho kilishinda viti vyote katika uchaguzi wa mwezi Mei mwaka huu, hiyo ikiwa na maana kuwa bunge lijalo nchini Burundi litaundwa na chama kimoja peke yake. Bukuru Elias Daniel anatujuza zaidi kutoka Burundi.
Akizungumza na wabunge wapya waliochaguliwa kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi kwa muhula ambao unakwenda kuanza wa miaka 5, katibu mkuu wa CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo amewataka wabunge hao kufanya kazi kwa ajili ya wananchi baada ya kuwa na imani nao.
Nimba tumubonye turonse 100%, ni ukuvuga yuko hariho ico abanyagihugu bakeneye. Urumva rero muce muzirikane, ntidusubire inyuma, nyene.
Kama tumepata 100 kwa 100, maana yake kuna kitu ambacho wananchi wanahitaji.
Ico ntimuzokibaze.
Mnatakiwa kufikiria hilo Na tusirudi nyuma.
Ingene abareka namwe mukore mwitwararike.
Hiyo ni heshima kubwa. Msisahau jinsi walivyojitoa, nanyi mnapaswa kufanya kazi kwa bidii kwa faida ya wananchi.
Dushimire rero bwa mbere abari baje abari intwaro
Tuwapongeze viongozi katika muhula uliopita, wakuu wa wilaya na mikoa, kwa mienendo yao mizuri wakati wa uongozi wao, na kama wasingefanya vizuri tusingekuwa hapa tulipo.
babura batari nibo bamaze bagomba gusaba igikombe. Ni uko muri iyi myaka murazi yuko hari ingwano y'ubutunzi iriko iraba mu gihugu,
Na kuona tumefika hapa ni kwa sababu pia kuna utulivu nchini. Na kitu ambacho tunawapongeza wananchi kwa upande wao ni kuendelea kushikamana katika vita hii ya umaskini tuliyonayo.
murazi yuko ibihano byaravuyeho, mugabo bagumye bavanga indani bati reka tubihagarike mugabo tuvugane.
Na mnajua kuwa tulikuwa tumewekewa vikwazo, baadaye vikaondolewa, na tulisema kuwa hakuna kuendelea kutegemea misaada kutoka nje ya nchi, ni kufanya kazi na kila kitu kinawezekana.
Kandi murazi ko twavuga yuko atakuzera intumbero mu nama ya komite nkuru y'umugambwe yabaye umwaka uheze 124 ya Ngozi kwa sogokuru, aho twavuga tuti nta kuzera inze no kuja.
Tuwaandae sasa viongozi kabla ya kuwa viongozi. Zungumzeni. Tuliona nguvu ya mazungumzo, na pia tunaumia kuona kuwa bado bunge linafanyia kazi mjini Bujumbura.
Dutegure rero indongozi mbere kuja mu mabanga.
Ndio maana muhula huu unaokwenda kuanza usiishe bila kuhamia mkoani Gitega.
Kuvugana ni vyiza, twarabonye inguvu z'ibiganiro, twarabonye, twaragendeye, twarigishije inama nshingamateka. Nagomba ndababwire, turi mu mugambi turababara twumvise inama nshingamateka ikorera i Bujumbura. Nico gituma muri iyi manda igiye gutangura, manda ntizohere mutari Gitega.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na ni kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo naweka nukta kunako uchambuzi huu wa habari. Toe asante kwa jopo nzima la uhariri ya redio ya kijamii Kivu iliweza kukuandalia habari hizi zilizokaguliwa. Nitoe pia asante kwako mpenzi msikilizaji uliyembatana nami mwanzo hadi sasa. Msomaji wako wa siku nilikuwa Isake Mulucha Ashibena, upande wa pili ulisimamiwa naye Omari Makelele Ozile. Hadi wakati mwingine nasema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.